Jina naitwa Wilson George Munguza, ni kiongozi wa taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza kwa nafasi ya rais ndani ya taasisi hii. Leo tuna kila sababu kidogo nataka kufahamisha watu juu ya taasisi hii. Baadhi ya watu wengi walikuwa wanajiuliza Umoja wa Amani ni nini, lakini Umoja wa Amani ni taasisi ya usajili wa kisheria kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kazi za kutoa elimu ya utunzaji wa amani kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Taasisi ya Umoja wa Amani ilisajiliwa 2021 mwezi wa 6 ikiwa na lengo kubwa sana la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na isitoshe sio hapo tu kumsaidia, lakini pia kufanya kazi kwa karibu na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani yetu inakuwepo hapa nchini. Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza ina viongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mtaa kuhakikisha kwamba kila mahali tunaweza kufiti, kwa sababu lengo letu kubwa sisi kuanzisha kwa taasisi hii ni pale tulipoona changamoto za vyombo vya ulinzi na usalama, kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vipo lakini havijitoshelezi katika jamii. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe taasisi ya Umoja wa Amani ambayo itashirikiana na vyombo hivi kuhakikisha kwamba amani yetu inakuwepo. Na tumeona kwamba taasisi ya Umoja wa Amani imefika kuanzia ngazi ya mtaa, hususan jeshi la polisi limeishia ngazi ya kata. Kwa hiyo kuonyesha kwamba taasisi ya Umoja wa Amani imefika mahali sana kwenye jamii kuliko jeshi la polisi. Lakini hata hivyo pia sisi tunamshukuru Mheshimiwa IGP Simon Sirro kwa kutupa kibali hiki, kwa kutuheshimu na kutuona kwamba tunafaa na kupata nafasi hii pia kushirikiana naye moja kwa moja katika shughuli za kutoa elimu ya utunzaji wa amani hapa nchini kwa kushirikiana na jeshi lake. Lakini pia mkuu wa majeshi Mabeo pia tunamshukuru kwa sababu yeye pia amekuwa bega kwa bega na sisi katika shughuli hizi za utoaji wa elimu ya utunzaji wa amani, spika wa bunge na watu wengine wanaoifahamu taasisi hii. Lakini ieleweke kwamba taasisi hii ambayo sasa hivi imekuwa ni taasisi kubwa hapa nchini, ilizinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo taasisi inafahamika vizuri, na hivi karibuni punde tumefanya pia maandamano, na lakini pia tumefanya juhudi za kuunga mkono pale Dodoma kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kudumisha amani hapa nchini katika kipindi chake cha mwaka mmoja. Kwa hiyo taasisi ya Umoja wa Amani, kwa wale ambao walikuwa hawaifahamu, ni chombo huru cha Watanzania wote, lakini taasisi private, yani binafsi, ambayo inafanya kazi yenyewe kwa kujitegemea, na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vinasimamia taasisi hii. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya taasisi ya Umoja wa Amani. Lakini pia tuna malengo ambayo tumejiwekea kama taasisi ya Umoja wa Amani. Tumejiwekea malengo yetu kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefika mikoa yote hapa nchini, kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na taasisi ya Umoja wa Amani. Kwa sasa tuna mikoa 22, lakini mwaka 2025 tunakusudia kuwa na kila mkoa kupatikana na viongozi wa Umoja wa Amani Kwanza. Lakini malengo yetu pia ni kuanzisha chuo kikubwa cha amani hapa nchini ambacho kitakuwa ni chuo cha Afrika Mashariki ambacho dhumuni na makusudi kitajengwa kule Tanga. Lengo letu ni nini? Ni kwamba tayari watu wapate kujifunza jinsi ya kutunza amani katika nchi yao kupitia chuo hicho. Lakini kwa sasa tumeanza pia mafunzo mafupi pale Tanga wakati tunaelekea kwenye malengo makubwa ya kujenga chuo cha amani hapa nchini. Tuna mafunzo ya muda mfupi ambayo yameanza, ambayo tuna intake ya pili inaenda na ingine itakuja na tatu na kuendelea. Lakini lengo letu nini? Ni kwamba hawa watu Umoja wa Amani sasa wawe ni wataalamu wa kutoa elimu ya utunzaji wa amani, sio kujiunga tuna taasisi pamoja na elimu pia. Lakini pamoja na hayo sasa kwamba tuna mafunzo ya muda mfupi pale Tanga ambayo yanafundishwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Pia tuna washauri wa Tanzania wote kukaribia kuifahamu taasisi ya Umoja wa Amani na kujiunga na kuendelea. Lengo letu kubwa ni kutaka kusaidia serikali kupitia utunzaji wa amani, kupitia kutoa elimu hii ya utunzaji wa amani. Hivyo basi pia tuna changamoto zetu ambazo tunakutana nazo mara kwa mara. Changamoto ni pale ambapo tunapotaka kufika mahali hatuwezi kufika tena. Kwa nini hatuwezi kufika? Kwa sababu hatuna usafiri, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo ni kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa waone hili kwamba kuna umuhimu kukisaidia chombo hiki kikubwa namna hii ambacho kiko hapa nchini kwa ajili ya kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya utunzaji wa amani.
Kwa sababu hata vile tukizungumzia amani tunazungumzia moyo wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, yeye ndiye anasimamia amani. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Umoja wa Amani tukitaja kwamba amani, maana yake tunagusa moyo wake. Kwa hiyo ni vizuri sasa Watanzania wote katika changamoto hizo ambazo tunazipata, basi wajitokeze waweze kutusaidia, kwa sababu ni chombo huru cha Watanzania wote, tuweze kushirikiana, tuweze kusaidiana katika harakati za kuchanga na kufanikisha jambo hili liweze kwenda mbele. Tunahitaji mambo mbalimbali, tunahitaji usafiri, tunahitaji ofisi nzuri, tunahitaji ardhi, tunahitaji na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuisaidia taasisi hii. Lakini pia tuna mafanikio makubwa tumeyapata pamoja na changamoto ambazo zinatokea mara kwa mara. Changamoto ambazo zinatokea zimezalisha mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa tuliyopata ndani ya taasisi hii ni pale tulipoona viongozi wengi wa serikali sasa wanaanza kuunga mkono juhudi ya taasisi hii. Lengo letu ni nini sasa? Kwa sababu tunaona katika mafanikio haya ni kuwaona waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mbalimbali wanaanza kuunga, kuona kwamba chombo hiki kinaweza kuwasaidia sana. Lakini pia mafanikio hayo tumeyaona baada ya jeshi la polisi pia kutunga mkono kwa kuweza kusoma katika vyuo vyao na kujiendeleza zaidi ili kuifahamu taasisi ya Umoja wa Amani vizuri, na mambo ya kutunza amani hapa nchini lazima tuende shule. Kwa hiyo ni mafanikio yetu ambayo tumeanza kuyaona baada ya kuanzisha mafunzo ya muda mfupi pale Tanga. Tunaanza kuona watu wanaanza kuelewa nini maana ya amani na vitu vingine. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote viongozi wenzangu wa kitaifa na wale ambao tunashirikiana nao katika jambo hili. Lengo letu ni kwamba tuendelee kuitunza amani. Amani ndio sehemu ya msingi, ni uzalendo na utaifa katika nchi yetu. Tuilinde amani sisi wenyewe kwa njia ya kutoa elimu ya utunzaji wa amani. Asante.